Akizungumza katika ufunguzi wa kampeni hizo zilizofanyika katika eneo la Mizani ndani ya manispaa ya Singida, Kijanga amesema changamoto nyingi zinaenda kuisha pamoja na kutatua kero nyingi ikiwemo ubovu wa barabara, kufika kwa umeme katika mitaa ambayo bado haijafikiwa ndani ya kata Mandewa.
Nina shauku, ninataka kuwatumikia, niwe mtumishi wenu. Kwa nini niwe mtumishi wenu? Ndani ya maeneo haya ya kata ya Mandewa ninayafahamu vizuri. Ukiniambia kero za hapa maeneo ya kijiji cha Mangwanjuki, nikizungumza habari ya kitongoji cha Nkuku, wana changamoto ya maji, wana changamoto ya umeme kwenye baadhi ya maeneo, lakini kubwa kabisa wana changamoto ya barabara, hawana mahali pa kupita. Nikiwa katibu wa chama nimeweza kuyaratibu mambo haya yote na kuyafikisha kwenye ngazi zangu za juu za chama ili endelee kushughulikiwa. Ndio maana nikikwambia kwamba tumeshughulika na tumeratibu na tulipoambia tulete kero tumepeleka. Naamini sasa maeneo ya Nkuku kuna nguzo zimepelekwa ili ujue kwamba nafuatilia nini kinachoendelea kufanyika. Lakini ukiniambia habari zingine kwenye kitongoji hichi cha Nkuku, kwenye maeneo ya juu hakuna umeme kwenye maeneo ya zahanati, na bado kuna watimu wanaendelea kupata umeme kwenye hayo maeneo. Sanjari na hilo, kitongoji cha Mikaratusi tuna changamoto za barabara, tuna changamoto za baadhi ya maeneo, kuna maji hakuna. Lakini zaidi ya yote kuna watu wamepimiwa viwanja zaidi ya miaka kadhaa hawajapewa namba mpaka leo. Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda kuyasimamia hayo, kushirikiana pamoja na wananchi ili waweze kupewa huduma stahiki ndani ya maeneo hayo. Lakini sanjari na hayo, ndugu zangu, kitongoji cha Njuki ni hayo hayo, kuna shida ya barabara newakela wanga mafanda marufu. Sasa sisi tuna magari sasa hivi ndugu zangu, tunataka kupita, tuna mapikipiki, kina mama wajawazito wanatakiwa kuendeshwa kwa ustaarabu kufika kwenye kupata huduma. Lakini pamoja na hilo, zahanati yetu haijaisha. Kijana huyu akiwa katibu alisukuma toroli kwa matofali kuhakikisha zahanati inajengwa, pamoja na haijamalizika. Naamini kwa serikali sikivu, bajeti iliyopangwa ikarudishwa, tunakwenda kuomba ridhaa ile bajeti irudishwe ili zahanati iweze kumalizika. Ndugu zangu, tukisema kijiji cha Mandewa, mahali ambapo ndio vijiji vyote vimezaliwa, kuna changamoto zinafanana kwa sehemu. Ndugu zangu, hata pale kuna viwanja vimepimwa miaka na miaka, kila siku michoro inabadilishwa, wanawake yose chwa mweli vajua hano nyombekelewo, namba zenyewe hazionekani mpaka leo. Hata mwenezi wangu anaishi nyumba haina namba. Changamoto hii, watu wamepimiwa zaidi ya miaka, fedha zimechukuliwa, wengine wanajua lete risiti, waona hela aniombola ndani ya risiti, risiti watu mmeweka jipimo kwa wakati ili nikulipe. Kuna shida ya kubadilisha michoro kwenye maeneo haya. Shida ile ni tabu tu, kuna wananchi wanaumizwa. Lakini pamoja na hilo, tuna shule yetu chakavu sana pale ya Unyakumi Irongo. Shule imekuwa shida, ilifika mahala fedha zikapelekwa pale, zingine zikapotelea, zikapelekwa kwenye maeneo mengine. Ni lazima tukasimame tuweze kutetea shule ya Unyakumi, tuweze kutetea kwenye serikali kuu na utamu wake kwenye hii ilani iliyokabidhiwa hapa. Habari za kuimarisha madarasa machakavu ipo, kwa sababu ipo na sisi tupo, tunakwenda kusimama ili yaweze kutekelezwa na serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwa upande wa diwani mstaafu wa kata Mandewa, Baraka Hamisi amesema licha ya kutopata nafasi ya kuendelea kutumikia kiti hicho bado haimtoi kwenye reli, ataendelea kuwa mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi na hana mpango wa kuhamia chama kingine. Mwisho kabisa amewaombea kura wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia kiti cha urais, ubunge na udiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa heshima yako, lakini pia kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi kwa kuunga harakati za uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea wenzangu ambaye tulichukua fomu nao wamesema sana. Lengo la hapa ni kuunga mkono, lakini pia kutoa tamko, kutoa ujumbe kwa wale ambao wanaamini Chama cha Mapinduzi na wale ambao wanataka kutugusagusa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kata ya Mandewa ndio kata kubwa kuliko zote na ndio kata ambayo wanaitazama watu wote katika manispaa ya Singida. Lakini nataka niwatoe hofu watu wa manispaa, mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, tukutoe hofu. Niliongea hapa ndio nilikuwa diwani, tuliyoyafanya ndani ya kata Mandewa tunayafahamu.
Tunayaona. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa wanafanya hivi, ukianguka wanakufuata, wanakuambia hamia kwetu. Mimi walikuja nikawaambia kwangu mmenoa,
Mwiko.
na wakasubiri. Inawezekana wakati Kijanga anaenda kuchukua fomu, Baraka haendi kumsindikiza, nilienda.
Naam.
Lakini leo walikuwa wanasubiri asipoenda, na leo tunampelekea fomu za kujaza chama kingine. Naambia hivi, kwangu hamnipati.
Naam.
Na nasema hivi ndugu zangu, Mandewa sisi kwenye udiwani tumeshamaliza, lakini kwenye jimbo tumemaliza, kwenye nchi yetu ambaye ni Mama Samia tumeshamaliza.
Naam. Tumemaliza.
Tunasubiri Oktoba 29 tukatiki, ili angalau siku mbili tatu wakaapi.